Wakizungumza baadhi ya wasanii wa filamu kisiwani Pemba huko Kichokochwe katika harakati za mazishi ya msanii huyo, amesema kuondoka kwa msanii huyo kumeacha pigo kubwa kwa wasanii wa Zanzibar.
Tulikuwa tunaishi naye kama mama yetu, na kwenye usanii, kwenye sanaa yetu hakukuwa na utofauti wowote, kwa sababu yeye alikubali kama msanii tuishi naye mazingira yoyote, na kusema kweli twasikitika sana kwa kuondokewa naye. Hili ni pigo kwetu.
Kwa sababu kuna mzee wa Jufe ni Peku, lakini kuna mama wa Jufe ni marehemu Bi Kidecha, na tulikuwa naye karibu sana. Kiukweli kama Jufe ama kwa wasanii wote wa Pemba na Zanzibar kwa ujumla tumepata pigo.
Kidecha nilicheza naye kipindi kifupi tu, lakini nilikuwa nimemzoea sababu ni mtu mcheshi, yuko serious. Anachokizungumza kama ni cha masihara kinakuwa cha masihara, akimaliza pale kashamaliza. Hata kuzibika pengo haliwezi kuzibika, kwa sababu hata hivi mwezi wa Mrisho nafasi yake mimi niliicheza. Kuna mchezo wa Nyumba Moja ambao ulichezwa ni wa Ramadhani, nikatakiwa nafasi yake niicheze, lakini kwa kweli siwezi kucheza nafasi ya Bi Kidecha.
Ukubwa nasema kama ni pengo kubwa, kwa sababu kama hii zetu sie ni wachache sana kwa kwetu Pemba. Nimefanya naye kazi kwa muda mfupi tu, lakini nilimzoea sana.
Ukija kwenda huko, ukija kwenda pigana bure.
Nenda sababu kila siku kikiweka chakula akichukua mkiwa kwa wali, mandazi mpaka leo dishi la viazi mimi sikubali.
Ah, usije kwenda.
Aha.
Jamaa wanangu mie wataniua jamaa. Watu wapo watoto mie napo mangua ngua. Wataniua mie wanangu. Mji wote huu wakabili wanisema mie kwa watoto hawa. Wataniua, shanitia maradhi wataniua hawa.
Msanii Bi Kidecha ambaye alifariki akiwa na zaidi ya miaka 50 aliacha watoto 9 na wajukuu, ambapo alikuwa akifanya sanaa yake katika kampuni ya Jufe Production iliyoko Wete Kisiwani.